Kupitia page ya The Hype Collector ikishirikiana na Sport Collector, hii imeweza kuposti picha ya Diamondplatnumz ambayo ikaiwekea caption hapo inasema Komasava can be the song for 2026 FIFA World Cup. Yaani Komasava inaweza ikawa nyimbo ambayo itachezwa kwenye kombe la dunia la mwaka 2026. Hii ni kutokana na vision ya ngoma hiyo ambayo imekuwa ikifanya vizuri sana kwa sasa hivi, kwa sababu Diamond ameweza kuunganisha salamu nyingi hapo ndani ambazo mataifa tofauti tofauti wanatumia kwenye kusalimiana na kuweza kutengeneza umoja katika nyimbo hii hapa. Sasa kupitia hii page ambayo inahusika na kuweza kukutanisha nyimbo nyingi Afrika na zinazohusiana na masuala tofauti tofauti. Kwa mfano kupitia hii ngoma ukiangalia maudhui yake yanaweza katumika kwenye moja kati ya kitu ambacho kinaunganisha watu wengi zaidi duniani, kwa sababu ametumia lugha nyingi. Amesalimia Kihindi humu ndani, amesalimia Kifaransa, amesalimia Kitanzania na lugha nyingine ambazo zimepatikana humo kwenye hiyo ngoma ya Komasava. Sasa kulingana na hili sasa, ikichezwa kwenye kombe la dunia itakuwa ni moja kati ya kitu ambacho kina make sense sana, kwa sababu kombe la dunia linawakutanisha watu wengi, timu nyingi kutokea kote duniani. Kwa hiyo ni moja kati ya nyimbo ambayo inastahili kuweza kuchezwa kwenye kombe la dunia. Kwa hiyo kuna comment nimeiona hapa, kuna mmoja amesema kwamba kama timu ya Tanzania Taifa Stars haitoweza kumake kwenye kombe la dunia mwaka 2026, basi at least Diamond atuwakilishe kwenye hii kupitia hii ngoma ya Komasava. Basi wa Tanzania pia tunaweza tukajivunia kwamba msanii wetu alishawahi kufanya makubwa kwenye moja kati ya kombe la dunia mwaka 2026. Kwa hiyo hii ngoma watu wengi wamesuggest na kusema kwamba ikiwezekana tunakubaliana hii ngoma iwekwe kwenye kombe la dunia, itakuwa ni noma sana kwa sababu ina vibe la kutosha. Na kama unavyoona kuna video imeunganishwa hapo ikionyesha wachezaji tofauti tofauti wakiwa wanaongea hizo lugha ambazo Diamond ameweza kuzitag kupitia hii ngoma ya Komasava. Niambie wewe una maoni gani kuhusiana na hili? Mimi naitwa Lil CK Papio, moto kabisa.